Cha kuwaambia wanawake, naomba kwanza niwakumbushe kwa yale masomo tuliyosomeshwa hasa na mheshimiwa kaka Swahili, jinsi ya kutunza pesa, jinsi ya kutumia pesa. Tusio wanawake wa pesa ituendeshe. Sisi tujue jinsi gani pesa tunaimiliki, yani jinsi gani pesa tunaiendesha. Ndipo hapo tutakapofika safari yetu.
Kwa hiyo tarehe 12 kule Leaders waamke wote, yani kama walikuwa wamelala wapambanue mawazo kwamba sisi wanawake tunaweza kwa jinsi yoyote, sio kwa kuwezeshwa, ila wanawake tunaweza bila wanaume.
Mwanamke piga kazi siku ya tarehe 12 tujitokeze kwa wingi, kwa wingi sana. Mwanamke piga kazi.
Kwa hiyo yani leo nimejifunza kitu kikubwa sana. Yani sana zaidi ya sana. Kwa hiyo natamani hata wenzangu nao, wakina mama wenzangu, siku ya tarehe 12 waje wajifunze zaidi kama nilivyojifunza mimi na wapate kuelewa kama mimi jinsi nilivyoelewa leo. Hilo ndio ombi langu, na Mungu atusaidie tuweze kuongezeka wengi, wengi zaidi. Hata mimi natamani nibebe hata watu zaidi ya 20 ili waweze kufika siku ya tarehe 12.
Mimi kwa ufupi, mwanamke piga kazi, haina shida. Tarehe 12 mambo yote. Leaders Club. Yaani tabeba watu wengi sana, ni watu wengi sana ambao tuondoka nao.
Jamani, tarehe 12 mwezi wa 3 Leaders Club. Utaendelea kuwaona warembo ambao wanajua maana nini ya ujasiriamali.
Napenda kusema tarehe 12 mwezi wa 3 wanawake wote wakusanyike. Hata mimi kama mimi nitatafuta wanawake hata zaidi ya 10, nitahamasisha waje wasikilize. Yaani kila mtu atoke, aache ufahamu dumavu, atoke.
Napenda kuwakumbusha wanachama wote, kina mama wote wa Chole Center, tujipange kwa ajili ya tarehe 12 mwezi wa 3 ili Joyce naye uje kule kwetu. Tunakukaribisha. Kwa hiyo najua tarehe 12 tutakuwa na kitengo chetu cha kina mama kutoka Kisarawe kuja kupokea ujumbe mzuri uliotuandalia sisi wote.
Tunachoomba tarehe 12 mwezi wa 3 tukutane pale Leaders pale, wanawake wote wa Tabata na nitawahimiza, na wengine ambao sio wa Tabata nitawahimiza wafike pale wasikilize fursa ya kujiwezesha wenyewe bila kuwezeshwa.
Kwa hiyo ningeomba wakina mama wengi tujitokeze kwa wingi tupate hii elimu, alafu tushikamane, tuwe kitu kimoja, ujasiriamali tufanye kwa pamoja ili uweze kuondokana na huu maskini uliokithiri katika familia zetu.
Mimi naitwa Grace Mgamba, naiwakilisha shirika la Soleo, Social Liberation and Empowerment Organization. Mimi nawakaribisha watu wote, wanawake waje kwa wingi, hata na wanaume pia, kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni yetu hii. Lakini pia sisi kama Soleo tutakuwa tumekuja na fursa kubwa ya virutubishi ambavyo Watanzania wengi wameshatumia na wameona mafanikio makubwa ya afya za watoto wao jinsi ambavyo zinabadilika.
WanawakeLive.